Nakushauri mwanamke mwenzangu, kama unaweza kukaa kwenye ndoa yako na ukiona inakutoa roho, hebu focus na mambo yako.
Bahati Bukuku ni moja ya mwanamuziki bora kweli kweli wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Na katika video hii tunakwenda kuangaza sababu ambayo ilipelekea Bahati Bukuku kuachika katika ndoa yake. Lakini pia tutakwenda kuangaza mkasa ambao ulimkuta baba mchungaji alimtongoza mara baada tu ya Bahati Bukuku kuachika katika ndoa yake. Tena baba mchungaji ambaye alimshauri asiachike katika ndoa yake ndio huyo huyo alimtongoza. Ilikuweje? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Mara baada ya miaka 3 ya Bahati Bukuku kutumikia katika ndoa yake, mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Alikuwa akinyanyasika sana katika ndoa yake, hivyo akaona kabisa ndoa yake inakwenda kuvunjika. Mambo ni magumu mpaka akatamani kutoka katika ndoa yake. Hivyo siku moja alikwenda kumwona baba mchungaji na kumwambia hali halisi ya ndoa yake. Hivyo baba mchungaji akamshauri ya kwamba asitoke katika ndoa yake, avumilie tu mpaka pale ambapo Mungu atawatenganisha, kwa maana mmoja ambapo atafariki ndipo ambapo anaweza kutoka katika ndoa yake, lakini mwanamke hawezi kuvunja ndoa yake. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya baba mchungaji. Bahati Bukuku alirejea nyumbani kwake akaendelea kumvumilia mume wake, lakini mambo yalikuwa ni magumu zaidi, na mwisho wa siku mume wa Bahati Bukuku akaamua kumwacha Bahati Bukuku. Mara baada ya Bahati Bukuku kuachika, baba mchungaji yule ambaye alimpa ushauri Bahati Bukuku asitoke katika ndoa yake ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumpigia simu Bahati Bukuku na kumtaka kimapenzi. Hakika Bahati Bukuku hatokuja kusahau katika maisha yake swala hilo la baba mchungaji huyo ambaye alimtaka kimapenzi. Lakini pia Bahati Bukuku aliweza kusimulia sababu ambazo zilipelekea yeye kuachika katika ndoa yake. Alisema ya kwamba mume wake alimuona muda wake umekwisha, kwa maana hakuwa na umuhimu tena katika ndoa yake. Mume wake alikuwa hampendi, ndio sababu ya yeye kuachika. Lakini pia kuna maneno mengine ambayo nakwenda kuyanukuu aliyoyasema Bahati Bukuku. Wacha niyanukuu sasa. Mimi niliolewa, ila kwa bahati nzuri au mbaya ndoa yangu ilinishinda na haikudumu kwa muda mrefu. Tulitengana, yeye anaishi kwake na mimi ninaishi kwangu. Ni takribani miaka mingi sasa, na hii sio siri, na hata kama nitaandika kitabu au popote nitakapokuwa, sehemu hii siwezi iruka kwamba niliolewa na ndoa ikanishinda nikaachika, nikaendelea kuishi na maisha yangu, na wala sio siri wala kilema. Mwisho wa kunukuu maneno kwake Bahati Bukuku kwamba ndoa ilimshinda na Bahati Bukuku aliachika. Na kuna interview moja ambayo niliweza kuiona, Bahati Bukuku alisema kwamba mwanamume wake alimwambia kwamba muda wake umeisha, ni bora sasa aondoke katika nyumba yake, kwa maana alikuwa akifanywa mambo ya ajabu, ndio maana akaweza kuachika katika ndoa yake. Hayo ni maneno ya kwake Bahati Bukuku. Hivyo mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Yule pasta ambaye alikuwa akimshauri Bahati Bukuku asiachike mara baada ya Bahati Bukuku kuachika katika ndoa yake, ndio huyo huyo amemtaka kimapenzi. Yapi maoni yako? Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments.